Clouds FM walikuwa na tukio lao la Malkia wa Nguvu pale Mlimani City. Moja kati ya mastaa ambao walihudhuria tukio lile ni pamoja na GIGY Money. Sasa GIGY Money alipata wasaa pia wa kupiga story na waandishi wa habari. Moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni kuhusiana na yeye kuhusika kama video vixen katika ile ngoma ya Dharau ya kwake Chinga Ibra kutoka pale Konde Gang ambaye pia amemshirikisha Harmonize. GIGY ameshare pia pale namna ambavyo yeye na Harmonize waliongea mpaka yeye kuja kuwa video vixen pale. Lakini pia inaonekana kama vile GIGY Money na Harmonize ni watu ambao wana ukaribu sana. GIGY Money amemwagia maua yake Konde Boy kutokana na mkwanja ambao alimlipa kwenye kazi hiyo hapo ya yeye kuwa kama video vixen. GIGY anasema kwamba ilipigwa tu simu moja ya Harmonize, alafu yeye baada ya kupokea ndipo kaongea kwamba Harmonize anahitaji GIGY Money awe video vixen katika hiyo hapo kazi ya Chinga. Katika kitu ambacho GIGY Money alikiongea ni kutaja tu dau kwamba atamlipa milioni 10. Lakini Konde Boy akasema yeye ana uwezo wa kulipa milioni 5. GIGY akasema kwamba yes Mr. Rajabu umeupiga mwingi sana. Tupange tu time, maratiba yakawekwa, alafu GIGY Money akahusika kama video vixen. Kwa watu ambao hawajui bana, GIGY Money ana tuzo kuwa mwigizaji bora katika video ya muziki, kwa maana ya kwamba best video vixen of the year kwa mwaka fulani hivi hapo nyuma. Na ndio video vixen pekee ambaye mwenye tuzo katika zile tuzo ambazo zinaandaliwa na TMA, Tanzania Music Awards. Sasa alikuwa anajimwagia pia maua yake wakati anaongea na waandishi wa habari kufuatia story hiyo hapo. Kwa undani zaidi msikilize GIGY Money hapo akipiga story na waandishi wa habari.
Namna ambavyo uliplay kwenye video ya Harmonize and Ibra, yeah.
Dharau. That's me. Ndio maana akanitafuta mimi. Yule ni mimi. GIGY ni mimi, GIGY ni Kiki, and you know it has to be obviously kwa vile. Sababu Posh, I mean Jacqueline alishindwa kumkaripia, hawezi kumkaripia mpenzi wake. Ile kasa inabidi acheze Posh Queen ile, ila kaitagalika ladi. Acha alipuke apasuke, mvua imemnyeshea. Kwanza alikuwa anacheka video nzima Raj, I mean Rajab nani Harmonize. Mimi si video queen mwenye tuzo peke yangu Tanzania. Kwa hiyo sio kazi inayonishinda.
Na umefanya makubwa pia.
Kamera zenu nyinyi tafuteni kamera zenye AC zinaswetisha.
Sasa pengine watu walikuwa wanauliza walifanya kiushikaji ama kuwa kuna mazungumzo?
No, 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 no. 5 million Tanzanian shillings. Period. Rajabu amevuka. Msimchukulie pia poa sana. Amenilipa milioni 5 na ameniomba kwa sababu anajua mimi sio video queen. Ameniomba kuna Relix video, GIGY can you show up blah blah, and it was like, unaongea ya nini, imeshaisha. Utanifanyia shilingi ngapi? Nilimwanzia 10, akaniambia mimi 10 sina ndugu yangu, nakupa 5. Nikamwambia Harmonize umeweza, umeweza, umeweza. Sasa lazima uanzie mbali. Ila hapo kwenye hapo nimeona huyu kiboko. So na hisi pia nimechangia viewers kwenye video. Si unajua niko namba 1 hadi hapo unavyoongea dharau. Which is mwenyewe nahisi hata nyimbo yangu.
Kwa jinsi ulivyoitazama video ya Dharau, unadhani GIGY Money ameperform kwa asilimia ngapi? Anachukua zote 100 au ni ngapi? Niandikie hapo kwenye upande wa comments. Mimi ni Mausha Prasa na hii ni VOTENT ya VOT Media. Mashavu yanatoka kwa Sabrina Fashion ambao wanauza bidhaa zote za kisasa maalum kabisa kwa ajili ya kuremba nyumba yako, aidha ofisi, chumba chako, sebule, kila kitu kinakuwa sawa kwa kumtumia Mama Sabrina Fashion ambao wako mtaa Kaluta, Mwanza Town. Bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.